Tumalize na hii, wewe ni kocha wa WhatsApp, ni kocha na una taaluma hiyo. Ukitazama ligi yetu hii kwa vilabu vyote vya ambavyo vinashiriki ligi, ni kocha gani ambaye anakuvutia sana na kama ungepewa nafasi basi ungetamani kufanya kazi kama yeye?
Makocha ni watatu ambao wananivutia mno mno mno, na sababu kuu ni sababu tatu tofauti. Kocha wa kwanza ni kocha Nasreddine Nabi. Ameingia kwenye timu nusu msimu, msimu wake wa kwanza alitambua tatizo kubwa la timu hii wakati amewakuta wachezaji, akaweza kurevert, akaifanya hiyo timu ikaanza kuwa na threat kwenye ushambuliaji pale alipoamua kumpeleka kwenye advanced position Faisal Salum, akajua Faisal Salum akawa na uwezo sasa kuwa karibu na goli, whether apige pasi ya mwisho ama afunge from far ama afunge pale pale. Sanaa ya Faisal Salum mpaka leo ana thamani kuliko mzawa yoyote kwenye ligi yetu. Imetokana na namna ambavyo kocha Nasreddine Nabi aliweza kujua technical issues ambayo ina shida pale kiufundi, akaweza kuibadilisha bila kusajili. Then akaenda kusajili msimu unaofuata ambao aliondoka kinara, kwa maana ya bingwa wa ligi msimu uliopita, tena hajafungwa. Alikuwa kufanya nini? Kwa kusajili wachezaji sahihi ambao wataenda kufit kwenye maelekezo yake. Ni mzuri sana kwenye saikolojia, lakini pia msimu huu ameonyesha kitu cha tofauti kingine. Anajua namna ambavyo ukimuuliza maswali magumu kiufundi ndani ya pitch, akirejea kipindi cha pili anakujibu ulichomuuliza tena kwa ubora ule ule. Magoli mengi, ushindi mwingi ambao Yanga wamepata msimu huu ni ushindi unaotokea kipindi cha pili. Kwa maana yake ameulizwa, amefanyia maybe amefanya study wakati pia mpinzani akamfanyia yeye study, wamefika wametoshana nguvu kimbinu, anarejea anajua hapa ni je na mkakati gani, je na mbinu gani, nimtumie nani wakati gani, nifanye hesabu gani ambayo itakuwa ina mafaida kwa club. Kwa hiyo unaona huyo kocha Nasreddine Nabi. Kocha mwingine ni Juma Mgunda. Juma Mgunda amekabidhiwa, mimi nasema ni kama gunia la misumari, ambapo wazungu wameshindwa na mzungu ameshindwa kufunga. Ni striker mzungu ashindwa kufunga, kocha mzungu ashindwa kufundisha timu, anapewa mzawa. Maneno yalikuwa ni mengi, ametoka kwenye timu ambayo ilikuwa ni inasajili kila msimu, sio, lakini bado inaendelea ku compete. Coastal Union anaenda, kitu cha kwanza anachokifanya ni kurejesha utimu ambao ulikuwa umekosekana, kuifanya timu iwe timu isiyo tu wachezaji ambao wapo ndani ya timu. Kuna tofauti kubwa kuwa wachezaji waliokuwa ndani ya timu na timu kuwa na timu yenye wachezaji. Kwa hiyo aliweza kuifanya hiyo, akatatua kitu cha kwanza kutokufungwa mechi sita ambazo amekaa kwenye touchline hajaruhusu bao hata moja kwenye michuano yote, maana mpaka za kirafiki, lakini amejua namna ya kutafuta namna mbalimbali za kutafuta right position for the best players ambao wapo. Ni huyu nimtumie wapi ili iwe nini, nitatue kipi kutokana na mchezaji gani. Unaona Israel Patrick Mwenda naaminiwa, watu waamini, wanaaminiwa, lakini ni kwa sababu Shomari maybe kuna kitu cha form, age, majeruhi, lakini ameweza kujua namna ya kumtumia mchezaji kwa wakati sahihi. Ameanza kurejesha wachezaji wa kongwe ambao walikuwa hawaonekana hawana namba, ameanza kutafuta right position, anajua namna ya tricks and turns zile, ni mweke nani wakati gani ili iweze ku accommodate. Ametumia wachezaji almost wote aliowakuta kwenye michuano, michezo yote hii sita, na amejua nani achikae kwa wakati gani, anajua namna ya kutatua. Lakini pia huyu ni mzawa, anapewa kazi kubwa na ameonyesha ukomavu wake wa namna ya kuhandle issues kwenye klabu kubwa, ku meet demands za klabu kubwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa huyu ni mmoja ya kocha ambaye kama tena mzawa ameturepresent vizuri wa Tanzania, kuhandle klabu kubwa wenye demand kubwa, alafu akifanikiwa. Kocha mwingine ni Hans van der Pluijm. Hans van der Pluijm, kila timu aliyofundishwa unaona identity ya soka lake. Alipokuwa Singida United tuliona aina ya usajili, aliweza kwanza ku attract wachezaji wakubwa kwenda kwenye timu ya mkoani. Wakina Shafiq Batambuzi uliwaona walikuja Daniel Usengimana, umeona wachezaji wakubwa Tafazo Coutinho. Then Azam tuliiona identity yake Kampa Kampa tena inakumbukwa. Unaweza kusema timu gani hata wewe timu gani Kampa Kampa tena?
Yanga Afrika hii.
Umeona sasa hiyo.
Kina Dino Ngoma.
Kwa nini? Kwa sababu ya kocha Kampa Kampa tena. Singida Big Stars yupo pale, kwanza ameweza ku attract big names wako pale, lakini pia unaona timu imepanda daraja na ameweza kuionyesha kwamba ni timu ambayo ni competitor. Ukiachana na Namungo, timu nyingine ambayo itazisumbua, unaamini kabisa zinaenda kuzisumbua vilabu vikongwe na klabu kubwa tatu hizi Simba, Yanga na Azam ni Singida Big Stars. Kwa sema Namungo pale, yes, Namungo anaweza. Singida, yes, ile Singida ya Babu Hans. Umeona Singida ya nani? Ya Babu Hans. Kwa hiyo hao ni makocha watatu ambao kwangu mpaka hivi sasa wananivutia sana.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Chukua hii kutoka kwangu.
Okay, asante sana.
Naamini mimi.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi.
Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.